Strong na walikuwa wanaonekana hata psychological kama ni watu ambao hawakuwa tayari, kama walikuwa wana hofu. Hiyo inaweza kuchukuliwa kama point kwamba kuna eneo Azam maturity imewaangusha. Labda tupime kwenye eneo labda maturity, tuzungumze hivyo.
Pale naweza nikasema bahati ndo iliyoangusha Azam. Siamini kama maturity ilikuwa sababu ya wao kukosa kombe, kwa sababu mchezo ulienda dakika 120, mwisho wa siku mikwaju ya penalty. Hauwezi ukamlaumu mchezaji yoyote yule, au huwezi ukalaumu timu imekosa taji kwa ajili ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili, ameelezea vizuri hapa Wakanda kwamba ulikuwa timu zote mbili ziligawana kwa vipindi katika kuutawala mchezo. Mwisho wa siku mechi ilikuwa ya kimbinu sana. Wakashindwa kila timu ikaweza kushindwa kupata goli, mwisho wa siku mikwaju ya penalty ikaamua. Lakini kitu ambacho vile vile kingine nimekigundua ni kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga wao yani bado wanampenda sana Feisal. Kwa hiyo siku zote kwenye upendo, kitu ambacho unakipenda unapokikosa, mwisho wa siku inakuja kinazalisha chuki. Kwa sababu mimi naamini mpaka leo hawaamini kama Feisal ambaye alikuwa kipenzi chao leo hii anavaa jezi ya timu nyingine, na wanamlaumu sana kwa aina ya ushangiliaji ambao wameufanya jana. Lakini ile ilitengenezwa na mashabiki wenyewe wa Yanga. Hata sisi tuliokuwa kwenye TV, sio tu wa uwanjani, makelele yalisikika baada ya Feisal kwenda kupiga ule mkwaju wa penalty. Unaweza ukasema Feisal anacheza na jukwaa au anacheza na mashabiki, anakosea. Lakini wachezaji wote wa Azam hakuna mchezaji ambaye alienda kupiga penalty akazomewa. Lakini alivyoenda Feisal ndio aliozomewa. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanaonesha wao ndio wana matatizo na Feisal kwa sababu wameungana kitu kimoja. Game ya mwisho Feisal anafunga goli akakubali yaishe, akaomba msamaha, lakini bado Young Africans wananongwa, na nafikiri ndo mashabiki ambao wenye nongwa zaidi ambao hawamalizi.
Hizi
Tunakumbuka hata tukio la Mamelodi, walikuwa wanaenda kujaa kwenye peji ya Mamelodi Sundowns.
Ngoja nimjibu Damas hapo.
Labda ngoja aje ajibu, labda kuna fact yoyote anaweza akaitoa.
Yaani sisi hapa tulivyozoea mpira wetu wa kibongo hapa. Yaani ili uweze kufanya kazi yako vizuri, ukibishana na jukwaa hata kama utakuwa unafanya kazi haitakupa mentality yoyote. Inabidi uangalie kazi yako unaifanya, iko bishana ya Feisal naye akienda kubezi kwamba atakuwa anawasikiliza mashabiki wa Yanga tunachokifanya, sisi tumtoa kwenye game. Kwa inabidi yeye afanye kazi yake kama ilivyo, aende vizuri. Au ukiongelea Feisal sio Feisal tu. Hata Mayele ameondoka hapa Bongo, lakini unaona hata kwenye mtandao ana kila siku anazungumza mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga. Unaona mpaka sasa hivi kwenye mpira umemshinda, baki kwenye tarabu. Kwa hiyo ukiajiriwa kazi zako, fanya kazi. Ukimsikiliza Jof Master, saa zingine Jof Master hakutakii maisha mazuri. Kwa hiyo ukinifuata mimi nitakupoteza kweli, unabidi ubesi.